Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil 'amali bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tatanazzalu al-barakat. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bi jalalihi wa kamalihi wa 'azimi sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, tunahusiana kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu, watibai awamirihi, na kufuata amri zake, wa taati rasulihi, na kumtii mtume wake, walibtihaji bimanhajihi, na kufuata njia yake. Fa fi kulli hadhihi salamatun wa aman, katika yote haya ndiyo kuna usalama. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah mtukufu, Allah atampa faraja kwa kila zito katika maisha yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na kila atakayemcha Allah, Allah atajalia kwa kila jambo lake kuna wepesi. Ndugu zangu katika imani, jati hadhihi aljum'a wa nahnu fi dhikra azizatin ala qalbi fi qalbi kulli muslimin, inakuja Ijumaa hii tukiwa katika kumbukumbu ambayo ni adhimu, ni tukufu kwa kila Muislamu, dhikra maulidi nabii sallallahu alayhi wasallama, kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapana shaka ya kwamba miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu jalla jalaluhu amezitaja na kuziweka kwa wanadamu katika dunia hii ni kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad manna Allahu alaykum. Allah subhanahu jalla jalaluhu mwenyewe anasema, hakika Allah subhanahu jalla jalaluhu amekuteremshieni neema juu yenu, ibada fikum rasula minkum, kwa sababu yeye amekuleteni mtume atokaye na nyinyi. Kama ambapo kuwepo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehema kwa walimwengu wote. Kwa hivyo, kwa kila ambaye anadiriki ukubwa, utukufu na heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hauwezi kupita munasaba wa kuzaliwa kwake isipokuwa itakuwa ni mahaba, ni kituo cha yeye kujikumbusha ni namna gani anamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idharu al-bishri, na kudhihirisha furaha, wa Shar'ul hanifu ni katika mambo ambayo sharia inayakubali maadamu hayajavuka mipaka katika mwenendo wake ule, kwa sababu ni mambo ya tabia ya kawaida, kila mmoja kufurahi pale ambapo anapokuwa amejiwa na neema yenye kumfurahisha katika nafsi yake. Lakini katika mambo ambayo la budda an yantabiha almuslimu wa an yunabbiha ghaira, katika mambo ambayo hapana budi Muislamu anatakiwa azinduke na awazindue wengine katika mambo hayo, ni kuvuka mipaka katika kusherehekea mpaka kufikia katika haramu. Na haya ni mambo ambayo yanapelekea na wale watu wenye ishmiizazi, wenye matatizo ya kukataa kila kipya kinachotokea katika maisha, na wao wakazidi ighala kuzama katika ukataaji, na wao wakaingia katika makosa. Mukhtasarul kalami, ufupisho wa maneno, tumekuwa katika dhikra ya Maulidi Nabii sallallahu alayhi wasallam.